Kama kawaida, kama ishara, basi nakukaribisha tena kwa makala mengine ya kufunza, kukuza, kustawisha, kuelekeza na vile vile kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inahaniki na kuhanikiza katika janibu zote. Nitazidi kuwaletea taarifa kemkem, simulizi za moja kwa moja ambazo kwa namna moja ama nyingine umesahau au hata huzijui. Kumbuka Waswahili siku zote wakasema kwamba hakuna haja ya wingi usiokuwa na maana au na umoja. Heri mmoja mwenye umoja, yaani heri wewe mwenyewe kuliko wengi wasio na thamani. Hivi na maana gani? Nyumbu ni mnyama wa jamii ya ng'ombe aghalabu anayeishi porini. Unapomwangalia mwonekano wake ni kwamba ana miguu minne. Kumbuka miguu miwili mbele, na aghalabu huwa mifupi, na vile vile ana sufi shingoni au manyoya mengi shingoni. Unapomwangalia usipokuwa makini, basi huenda ukadhani kwamba yeye ni farasi, ama huwa na muonekano wa kiumbali mithili ya farasi. Sasa ukimlinganisha au ukioanisha mkia wake na vile vile zile nywele basi zinazokuwa shingoni. Basi nyumbu wana sifa za kuishi kwenye mazingira au za kuishi kwenye makundi mengi. Aghalabu wao hukaa kwenye makundi, na hiyo basi ina maana gani? Unapoona mara nyingi, hasa kwa wale watafiti, hawa nyumbu hukaa au huishi kwa makundi, na mara nyingi jamii yao basi huwa ni pundamilia. Utakuta kwamba wanakaa kwenye kundi na vile vile wana uwezo au wana tabia ya kuhamahama. Na mara nyingi basi nyumbu hao wanapokuwa kwenye mahame huhama kutokana na sababu zao zikiwemo kuwatoroka adui, kufuata mvua, njaa, makali ya njaa. Wana uwezo wa kutembea zaidi ya kati ya kilomita 2000 na kilomita 4000 kwa mwaka. Nyumbu hawa vile vile hupenda sana kukaa au kula nyasi fupi. Kwa nini? Hii ni kwa sababu ya kuwaona maadui. Tunapozungumzia maadui, basi maadui wao aghalabu basi huwa wanyama katika jamii ya paka. Namzungumzia duma, namzungumzia fisi, mbweha na vile vile chui, bila kusahau simba. Hali kadhalika vile vile wao huathirika sana na makali au na vita au na adui hatari sana, mamba maarufu ngwena. Nyumbu ana uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 20. Usahau kwamba uzito wake au uzani hukadiria kati ya uzani wa 140 na 280. Tokea ama tokana na usafiri wao, nyumbu hao hawapatikani katika mataifa yote tunapozungumzia au tunapowazungumzia. Mara nyingi hapa Afrika, asilimia kubwa sana hupatikana Afrika. Na tunapozungumzia Afrika, bila shaka wao huishi au hupatikana kwenye nchi kama vile Angola, Botswana, Afrika Kusini, Namibia, Swaziland, Kenya, Mozambique, Zambia na Zimbabwe. Na ungeshangaa ni kwa nini basi wanazaliwa wengi hivyo. Wengi wao inasemekana kwamba takriban hawa nyumbu 2000 katika safari yao hufa. Kwa nini? Ni kutokana na aidha kuliwa na adui au labda wengine wao kufa kutokana na kule kutoroka au kuwasepa maadui. Vile vile nyumbu hawa hufa kutokana na kuchukua hatari, maana utaona wengine wao hasa wanapovuka mabonde, milima, wao hujirusha pasipo basi kuzingatia labda taratibu za hatari zilizoko. Huyu nyumbu kama nilivyokudokeza kwamba ni mnyama aliye na sifa za ujinga. Kwa nini? Yaani huwa wengi, lakini wakati hatari inapozuka basi wao humwachia Yule yule afae na afe. Yani wao na msemo wao, tunatembea kwa makundi, lakini basi mmoja wetu akifa aise na afe tu, japo kwa asilimia kama 5% tu ndio utawaona basi baadhi yao, na hasa huwa wa kike ndio wanaojaribu kupigana na adui, na hata vita vyao huwa vya Mungu na ajalie. Kumaanisha basi wakifeli vita ndo vile adui basi anapomeza, kumbuka, ama anapomshinda huwa hasaidiwi na wengine. Katika ujauzito wake, kumbuka kwamba nyumbu huibeba ama huubeba ujauzito wake kama binadamu tu takriban miezi 9. Japo katika mazingira yake pia, kumbuka yeye huwa hana sehemu spesheli labda ya kuzaa ya kujifungulia. Ana uwezo wa kujifungua awapo safarini, yani yuatembea afu vivyo hivyo basi yuajifungua. Kwa nini ufanye hivyo? Kutokana na mazingira ambayo hayawezi yakamkubalia yeye kusalia pale kwa ajili ya kuandamwa au kuzungukwa na adui. Vile vile inategemea endapo basi maadui ni wengi. Napozungumzia maadui nazungumzia wale wanyama wanaowala wao, kwa mfano simba, chui, fisi na kadhalika, ngwena au mamba na wengine. Huyu nyumbu ana uwezo wa kuzuia ule ujauzito wake kwa takriban wiki moja au hata mwezi mzima, kutegemea tu ule usalama wa mazingira yake. Yeye kwamba akiona labda mazingira yake hayamruhusu, basi ana uwezo wa kuizuia. Ni mnyama pekee aliye na uwezo wa kuizuia mimba au ule ujauzito wake kutokana na mazingira aliyomo. Endapo basi si salama, basi ana uwezo wa kuzuia ule ujauzito wake asije akajifungua. Unapomwangalia huyu nyumbu, nyumbu vile vile ni mnyama aliye na sifa fulani kwamba rangi yake ya picha huwa tofauti sana na picha. Unapomuona kisha ukampige picha, basi hiyo rangi uliomuona nayo basi sio hiyo hiyo itakayokuwa kwenye picha. Pia wanapokuwa kwa makundi, hawa nyumbu ni kwamba hulala kwa zamu. Ni jambo ambalo ni nadra sana kuwahi kulishuhudia miongoni mwa wanyama. Ni kwamba hawa nyumbu hulala kwa zamu. Kwa mfano wakiwa kama 10, watano hulala, kisha hawa watano wakashika doria. Kwa nini? Hawa watashika doria kwa ajili ya kuwaona au kwa ajili ya kujizuia tu na wanyama adui au na maadui zao ambao siku zote huishi kuwazingira na kuwazunguka. Endapo basi hawa watano waliolala au wale watano waliomacho wanaoshika doria, endapo watawaona maadui wao huwa na sauti fulani. Sauti hiyo basi hukisia au huashiria hatari na vile vile kuamsha wale waliomo usingizini. Wanapokuwa katika safari zao, wao hawana kwamba labda huyu ndio mzee afanye nini. Hapana, ni kutokana na ule ujasiri wao basi ndio humfanya ama humpa ama huwapa baadhi yao viongozi. Na ndio maana utawaona wale wanaokuwa mbele basi ni kutokana na ule ujasiri. Na ndio maana utawaona hawa nyumbu wanapojaribu kuvuka mto, hata mto huo huo una mamba kiasi gani, hata uwe na hatari kiasi gani, basi endapo huyo huyo wa kwanza basi amevuka, hawa wote huvuka vivyo hivyo. Na wao wana msemo wao wanapovuka kwenye mto hatari kwamba tuvuke tu kwa ajili ya kwenda ng'ambo ile kwa kusaka chakula, lakini wale watakaoliwa na waliwe kwa faida ya wengine. Katika lugha ya Kiingereza ukasema kwamba some people must die for others to have a better life. Basi ndo msemo vile vile wanao hawa nyumbu. Hata unapoona katika kule kurukaruka kwa mabonde, wao huruka sehemu hatari, lakini endapo kosa basi ameruka, ndo vile wao watafuata. Akifa ama atakayekufa na afe tu kwa ajili ya kuwaokoa wengine. Ndo msemo wa nyumbu. Nyumbu ni mnyama aliye na maamuzi hatari. Yaani yeye huwa hajali kwamba hiki kinachokifanya basi kitamletea hatari. Hapana, yaani katika imaa yao ni wazalendo. Kwa nini? Kwa sababu mmoja wao ana uwezo wa kujitolea afe eti kwa ajili ya usalama wa wengine. Pia ana muonekano au sura ya wanyama saba. Najua hilo ulifahamu. Naam, huyu huyu tu nyumbu ana muonekano, kumbuka ana muonekano wa nyati, Ana muonekano wa panzi, ana muonekano wa ng'ombe, ana muonekano wa fisi, kwa kuwa unapomwangalia fisi hasa miguu yake mifupi alafu na hiyo mirefu ndio vile. Sasa vile vile ana muonekano wa simba dume kwa kuwa yale manyoya nyoya shingoni, vile vile farasi kumbuka, na pundamilia. Kwa hiyo hilo tutakuja kuliangazia kipindi fulani, ndio sasa nikikuonyesha picha mbona anafanana hivi na akawa anafanana hivi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, basi leo yamekuwa machache hayo hayo tu kumhusu huyu mnyama aitwaye nyumbu. Je, ungependa basi tuangazie mnyama yupi? Una uwezo basi wa kusema nami au wa kuchangia kwenye komenti au kwenye maelezo yako kwa ajili basi ya kukuzana. Nitakuletea taarifa ambazo basi zinawahusu hao wanyama, kile unachokijua na hicho usichokijua. Zidi kusubscribe endapo basi unajiunga nasi kwa ajili ya kukuza lugha ya Kiswahili na simulizi za Kiswahili. Bila shaka usisonge mbali, tukutane kwenye picha ijayo.
Kufikia kipindi cha mwezi wa pili na wa tatu, nyumbu huzaliana sana na kufikia nyumbu hadi 500,000 wanaozaliwa katika kipindi hicho kila mwaka. Nyumbu anatajwa kuwa ni mnyama mwenye uwezo mdogo wa kufikiria na katika maisha yake.